Wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin Mkoyogole, Mushrif na murshid wa Al-Qadiria kwa kipindi chote, babangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, kiongozi mwandamizi wa Haia, lakini kaka yetu sana Bwana Dula Abdallah kiongozi, Sheikh huyu Bwana Abdallah kiongozi Alhaji, kaka yetu mzee wetu Magomeni hapa sana. Mimi naanza harakati za kusoma soma mpaka kusomesha, basi yeye alikuwa ni katika wale Thaurul Halib. Ana kampuni yake maarufu sana ya usafirishaji Master City, ikijulikana sana. Asili yake huyu bwana ni Iringa, lakini makazi yake Dar es Salaam, Sinza. Na mzaliwa hapo kwa Dar es Salaam, tawa uweje kule. Ametushika sana, kushika mkono katika mambo haya. Hizi harakati hizi tangu zamani Magomeni hapa popote na ufanyika mkono wake upo. Kakangu Sheikh Ali Mbwera, Sheikh Yusuf bin Sheikh Muhammad Kidago na mashehe wote mliokuwepo hapa, walimu wa madrasa. Nimemwona Sheikh Hamis bin Saadi maskini, kadiri siku zinavyokwenda ile tawadhu yake inaongezeka. Humkosi katika shughuli yote, lakini mpaka umtafute. Tunajifunza kitu Sheikh. Mwenyezi Mungu nawe atawilishe umri wako. Maimamu mliokuwepo hapa, nisikusahau Sharif Koba, Sheikh Bakari Kipitu, Salamu. Mimi tumepishana mimi na yeye, yeye kanipa Udigo, mimi nimempa Uzalamo, kwa sababu tumehamia huko. Yeye nimemshinda kidogo. Mimi nilipokuwa Tanga nimesoma na nikaoa, yeye kaja huku tunamnyima, hatuwezi kumpa. Karibu sana Sheikh Wakata Magomeni, Sheikh Ahmad Mcheni, nisikose kukutaja ikawa tabu. Huyu bwana anaitwa Chacha. Hawa ndio warithi wa Sheikh Kazaliwa na Sheikh Ali Kayembe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh yangu Sheikh Ali Manga na wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaligo sikutaji kwa sababu wewe ndio mwenye. Huyu Kaligo mwenyekiti wa wafanyabiashara, mimi na yeye tumeweka mithaq, tulikuwa watatu marafiki wa karibu, mimi na yeye watatu. Mtaje nani? Bwana Gato marehemu. Sasa niliwaambia mimi nitawazika nyote, alafu lakini anasema hapana. Juzi juzi kaumwa sana, nimemfuata hospitali kanifukuza, kaambia ndio amekuja kunimaliza bado, lakini nitakuzika inshallah kwa mapenzi. Jamani, shughuli imeisha. Mimi ni mtu wa kupaka paka rangi tu, ila ni kuna maneno nimependa niyaseme kwa ruksa yenu wazee. Nao ni kuhusiana na kadhia hii wanaosema watu hivi sasa hivi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Uislamu ndio dini inayokwenda kati. Ukisikia mambo kwenda na wakati, Uislamu ni dini hiyo. Ushahidi uko mwingi, nataka kujua, chukua huu. Qur'ani ina mishuko miwili. Kuna mshuko ule wa mara moja baada ya kuwa imekamilika yote, kutoka wapi kwenda wapi? Kutoka Lauhul Mahfudh mpaka makenye walimu ndo mjue jue mpaka sasa. Mbona mdomo wako mursalina si wewe? Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izz. Ilikuwa Qur'ani siku nyingi sana, Mungu mwenyewe anajua lini. Ilikuwa katika ubao maalum, kisha yote akaiteremsha katika Baitul Izz. Siku ile ndio inayotajwa ile, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma la. Nitunze shaka jongo rasti hiyo, rasti yenyewe hiyo. Ukisikia Qur'ani imeshuka Lailatul Qadr ni ule mshuko wa kwanza.
Lauhul Mahfudh kwenda pale Baitul Izz, siku moja yote, usiku mmoja, au unaitwa Lailatul Mubarak, mshuko ule. Lakini ikashuka sasa kutoka Baitul Izz kuja huko duniani, mshuko wa pili ilikuja kwa kuangalia matukio hasbal wakati. Hapo ndo unapata dalili kwamba Uislamu ni dini inayokwenda na wakati. Kuna nini inakuja? Kuna mtu kaiba huko, wasariku wasarika, Mungu atuhifadhi na wizi. Mtu kazini huko, Mungu atuhifadhi na zina, wala takrabu zina. Sasa inaliwa sana riba, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Tukio kuna nini? Qur'ani yake hii inatumaanisha nini? Na tujue kuna nini, tuchomoe, tuzungumze. Kwa hiyo kuna kelele zinazosema sisi shehe tumepewa bahasha, ndio maana tunazungumzia sana amani, amani. Jamani, hatujapewa bahasha, sisi tunakwenda na wakati. Ukifika wakati wa uchawi sana, tutazungumza aya za wachawi. Zikuja wakati wa ulevi sana, tutazungumza aya za kilevi. Tunakwenda na wakati. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hiyo moja, hatujapewa sisi bahasha, japokuwa tukipewa hatutoziacha. Sababu nahitaji hela. Binafsi nahitaji hela. Maisha yasiokuwa na hela sio maisha. Zikija tutachukua, hatuombi tu. Lakini eti tuna msukumo wa kipesa pesa, kala wahasha. Hapo siongei sasa kama na Magomeni, naongea kama kiongozi nilokitariwa na hawa wazee wa imani Dar es Salaam. Lakini cha pili ni mtu kama Sheikh Mziwanda, kama Sheikh Jongo akisema Sheikh Yusufu na wengineo mfano wa kubwa kama hawa wanazungumzia amani. Kuzungumzia amani kwa Muislamu ni wajibu. Asipofanya hivyo anapata dhambi. Kaligo, umeelewa? Muislamu asiporudia kusisitiza amani anapata dhambi ala al-itlaq. Kwa nini? Hoja ziko nyingi, lakini kubwa, umeona hata haya maulidi haya, haya ni ibada haya. Swala ni nini? Ni ibada. Ndoa Waislamu kwao ni ibada, sio mkataba kama wanavyosema watu. Ndoa kwa Muislamu ni ibada, na mfano wake pia ndoa hazitofungwa ikiwa hakuna nini? Amani. Shema pande. Ili ndoa zifungwe lazima pawe na nini? Na amani. Wanasheria hawa kina Sheikh Jongo wamesoma kitu kule, article moja ya kisheria wanasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa lwajibu, kile ambacho wajibu hautimii ila kwa hicho, nacho ni nini? Wajibu. Mfano, huwezi kuswali pasi na udhu, na swala ni wajibu, ndio eh? Nini hukumu ya swala? Ni wajibu katika zile hukumu tano. Falhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima, wajibu. Kwa hiyo swala haisimami ila kwa sababu ya nini? Ya udhu. Kwa hiyo udhu ni nini? Isiwe kama yule shekhe alioswalisha juzi juzi, kasoma vizuri rasti nini vurugu, watu wakamsifu, leo bwana sio mchezo bwana, kesho pia tena.
Kwa namna ulivyotuswalisha leo, Allahu Akbar. Akaambia tena pale nilikuwa sijatawadha. Ningekuwa nimetawadha, kesho nitarudia nimetawadha. Hatutaki swala zile. Kwa hiyo kuzungumzia amani mtu kama mimi ni wajibu wangu. Nisipofanya hivyo napata dhambi kwa sababu sikutekeleza wajibu wangu. Kwa hiyo ukimwona shekhe kwenye mtandao au maulidini au msikitini akizungumzia amani, anazungumzia wajibu wake wa kikazi na dini yake. Tumsalie Mtume Muhammad. Hilo moja lieleweke. Lakini jambo la pili, bahati mbaya tulioipata, watu wengi hawa wanaozungumzia sasa hivi kiwake kinuke, na wengine wanafuata mkumbo, ni watu nadhani ni 2000 kuzaliwa au 80. Mimi sio mkubwa, lakini nayo historia na athari ya machafuko ya kivita. Mwaka 1978 tarehe 9 mwezi wa 10 vilianza vita Tanzania na Uganda. Na siku 4. Ilikuwaje? Ni tarehe 9 Oktoba vilianza vita vile mpaka tarehe 4 mwezi wa 6. Nani hebu waliokuwepo katika vita vile waonyeshe mikono juu. Najua hata kwa wachache hapa. Mwalimu Julius Kambarage alisema uwezo tunao, nia tunayo na sababu. Wengine hamkuyasikia maneno yale. Mimi niko hai kipindi kile na nina akili timamu. Urasa haupo mwaka huo. Vita miezi 7 tu na siku na wiki 3 na siku 4. Kwa sababu vimeanza tarehe 9 Oktoba mpaka tarehe 4 mwezi wa 6. Athari ya vita vile vilivyodumu kwa miezi 7 na wiki 3 na siku 4 ilikwenda miaka 20 nchi hii. Mwalimu alisema jamani, vita tumemaliza, lakini tuna muda maalum wa kufunga mkanda miezi 18. Na ile miaka 18 ni lugha ya kisiasa, ni miaka 28. Mpaka leo mkanda hujafunguka. Nyie mabwana mnaotaka vita tuulizeni sisi. Mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaba au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silatil madhi inqidaba. Shekhe huyu amesimama, Shekhe Kipozeo kasema 1994 alikwenda kule. Mimi 1994 Shekhe Talib huyu aliniajiri kazi Relief Organization, akanipeleka Burundi, akanipeleka Goma, alinipeleka kule Ngara, alikuwa bosi wangu. Nimekwenda vita, kanipeleka, kaniajiri. Tena ilikuwa ajabu, wameitwa watu wengi pale wenye shahada, mimi nimekwenda na shahada tu ahalia ya Shamsia. Kwenye maswali nikawashinda wote. Sheikh Talib na alikuwa anaitwa Abdurrahman yule Msudani yule, akasema mimi namtaka huyu mtoto huyu, anaweza kufanya kazi kule. Nimekwenda Ngara, Goma, nimeona risasi, nimeona. Unatoka pale Mama Shilingi, unasikia majina hayo mama, unakwenda mpaka kule Ngara. Kutoka hapa, yani distance yake nadhani labda kutoka hapa mpaka Msata, njiani ni maiti tupu kama mlivyojaa nyinyi hivi. Acheni vita, msituongopee. Ikiwa hujauona mwezi kwa macho yako basi wakubalie waliouona. Tuna maneno yetu kule sisi, vita hatutaki. Kwa hiyo mnavyoona tukisimama, jamaa, amani amani, msiseme tumechukua Bahasha. Lakini na kitu kimoja mimi nashangaa Sheikh, nyie mnaosema sie tumechukua bahasha sasa hivi, si ndio nyie mlikuwa mkiitita sisi magaidi nyie? Mkiona ndevu tu kama hii na kanzu mnarudi nyuma, hao magaidi, hao airport hamtuamini, mahoteli hamtuamini, station hamtuamini, tukikutana vituo vya basi mnatukimbia, kile kutokea magaidi wamekuja, magaidi, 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 magaidi. Ndio sisi na kanzu ndio hizi hizi na videvu ndio hivi hivi. Takbira zile takbira bado tunazo, ilikuwa ikipigwa kueleweki. Sasa mbona hamueleweki? Wakati tuko vile magaidi, tunasema amani, asha. Nachanganyikiwa. Kajisemea huyo Hassan bin Thabit, tamanna almar'u fi saifi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radhiya kutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu ni mtu wa ajabu, wakati wa joto anataka baridi, wakati wa baridi anataka joto, haridhiki hiki wala kile. Anasema kutila al-insanu ma akfara, kalaaniwa huyu mwanadamu kwa ukafiri, kukanusha neema za Allah. Ukiniona mimi nakwambia habari ya amani, ujue na kuhubiria neema yako na kutengenezea mambo yako. Wengi nyie kwanza mnahitaji kusoma, hamjasoma, sio sekula wala hii dini. Lakini nyie kama alivyosema Sheikh Yusuf, wengi bado vijana, mnatakiwa mtengeneze maisha haya katika ujana. Si wengine tuna sura tu za utoto utoto, lakini ujana ushapita. Mimi mwenzenu niko hapa tayari nishagota 60 hivyo. Sheikh Talib babangu anajua. Yaani za zamani huko. Nimekuja duniani miaka ya 60 mie. Mbele ya uhuru kidogo tu mimi nimekuja. Lakini nashukuru kwa sababu ya Mtume bado nina sura ya kitoto. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Lakini nikizungumza maneno nazungumza kwa data kwa sababu nimepita. Usije ukasema nimepitwa na wakati. Uliopitwa na wakati ni wewe uliokuja juzi. Kwa sababu wakati wangu mimi hujauona, lakini wako nimeuona. Sasa alipitwa na wakati nani? Jana yangu hujaiona, lakini jana yako na leo yako nimeiona. Kwa hiyo sijapitwa na wakati. Na kuambia maneno kwa sababu nayajua. Laisa alkhabaru, msiombe vita. Kama kiongozi nasema tarehe 26 twendeni tukapige kura. Tunakwenda kutekeleza takwa letu 29. Tunakwenda kupiga kura kutekeleza takwa letu la kikatiba na haki yetu ya kiraia. Nenda kapige kura. Lakini ukishamaliza pale ondoka. Mwachie Mungu amchague huyo amtakaye. Na sikwambii mimi sikwambii mchague nani, sikwambii. Mimi sikwambii kwamba mchague nani, si wajibu wangu. Kwa sababu wewe si una akili? Si una akili wa kumchagua, unajua. Leo nimewaambia watoto wangu pale madrasa, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Unawekewa sahani, wali wa kushiba unauona mle kwamba huu mimi nashiba. Wewe unaletewa bakuli tupu la supu unasema nimeshiba. We, mimi sikwambii. Akili yako unayo, nenda kaitumie vizuri, kwa sababu hawa wagombea wote walikuja mitaani wakatangaza na kuzinadi na sera zao. Si umezisikiliza? Haujasikiliza? Au unapenda watu? Maana kuna tatizo, kuna mtu mtumwa, yeye anapenda mtu tu. Muungwana anapenda sera. Kuna watu wengine maneno yote haya yaliyoshiba nilosema mimi hapa, lakini bado ananiambia muuni huyo, muuni huyo, muuni. Maneno haya kama haya aliyosema hapa, lakini kwa sababu yeye hanipendi mimi tu. Kwa nini Walidi? Ndio Walidi sasa ndio Mungu kamtia maneno haya. Nayo ni riziki, maneno haya pia ni riziki. Sio siku ya kiyama tu antaka kulla shay'in, mpaka umri wetu huu wote Allahu yuntiku kulla shay'in. Kwa hiyo kayapitisha ya maneno hapa, niwaambie. Namalizia. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadum minal mushrikina stajaraka faajirhu, Suratu Tauba.
Hebu fuatilia misamiati ya kimungu. Hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanasheria wanatuambia hawa khitabun li khitabun li ummati. Mbona sana mnaleta mambo hayo huko huko? Fundi mitambo, tulia kabisa, si umepewa hela? Khitabun linnabii khitabun li ummati, kusemeshwa mtume ndio wanasemeshwa watu wake. Kwa hiyo Mungu anamwambia Mtume Muhammad, yoyote katika mushirikina, si unajua mushirikina, yoyote katika mushirikina akakujia, istajaraka sini ya talab lisini listifali jamaanin, malizia litalabin sairuratin wijidani. Allah, lau yoyote akikujia katika mushirikina stajaraka, akakutaka ujirani. E bwana, ndugu yangu Bakari Kipitu, wewe imamu msikiti wa Kionga, haki unaitwa, Mimi mwenzio sio Muislamu, lakini naomba nikae jirani na wewe. Mungu anakuambia faa, mpe ujirani, usianze mambo mshirikina huyo. Qurani imekukataza na akakupa ila hata yasmaa kalam Allah, hata kwa maana ya ili hapa, ili asikie hiyo Qurani ya Mungu unayoisoma wewe. Thumma ablighu ma'mana, kisha mfikishe katika eneo lake la amani. Mungu anamwambia Mtume Muhammad ampe amani mshirikina. Sasa mimi si ndo mtu wa Mtume, nikizungumza mambo ya amani si nimefuata hiyo? Hiyo chukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 591 ambao mpaka sasa leo 2025, watu wa tarehe wanakwambia miaka 44 kabla ya hijra. Maana hapo Uislamu ulikuwa hujaja bado. Mtume alikuwa ni mtu wa kawaida tu, brazameni pale mjini. Anasema aliwahi kuhudhuria mithaki na mapatano ya makabila matano ya Kikuraishi iliyoitwa, iliitwaje? Hilful Fudhul au Halful Alfudhul. Alikwenda Mtume, sikuitwa, lakini nilipenya penya na wazee wangu nikakaa, nikasikia wazee wa Kikuraishi wanazungumzia amani. Nimesikia anasema lau ud'a bimithli dhalika fil islami la ajabto, lau leo mimi nishakuwa mtume nitaitwa katika kikao cha kiamani kama kile, mimi nitaenda. Sasa mimi nikija, usifikirie nimepewa bahasha. Nikipewa siachi. Na wala Mzuanda hakupewa bahasha. Sheikh Hamidi hajapewa, Sheikh Ali hajapewa, Sheikh Yusuf hajapewa. Wanatekeleza wajibu wao wa kidini. Tumeelewana vizuri? Letu sisi twendeni tukapige kura. Tukishamaliza kupiga kura turudi nyumbani. Babangu aliniambia la makusudi usilitafute. Mzee Alhadi Kawambwa aliniambia maneno mengi, sio aya wala hadithi, lakini tunachukua maana za kiaya aya. La makusudi, aya inasemaje? Wala tulku biaidikum, si ndio hiyo hiyo? Msijiingize katika maangamizi. Una haja ya kuitwa baba, una haja ya kuitwa shemeji, una haja ya kuitwa mtu mzima. Ghafla tu unaitwa kipofu kwa sababu ya maandamano, mara uitwe kiwete. Jamani, sisi tumeona maandamano kuna watu wakina chuki humu. Yale maandamano ya 93 94 tu ya mabucha nguruwe yale, mlikuwepo wapi kwani? Si juzi tu, si juzi tu Sheikh Dula, hivi athari za maandamano yale tumeyasahau? Huyu Mursali na huyu umeona, huyu alikuwa bado ameathirika na ule mlio wa mabomu ya machozi. Huyu juzi juzi ndo kapona, kwa sababu alikuwa anapigwa hapo hapo kichangani. Siku moja anaswalisha pale Isha, kaja mtu tu kule mlangoni, alikuwa anamuita mwenziwe, yeye akajua bomu la machozi, akawaacha watu wamerukuu. Ndugu zanguni, nafikiri nimeeleweka vizuri eh? Nimeeleweka vizuri wajibu wetu Na tunatekeleza wajibu wetu, na sisi bado ni Watanzania. Uzuri wa Watanzania tumeingiliana sana sana sana. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Mwisho kabisa niwapongoze ndugu zangu wa Chipolopolo, mimi nawaita hivyo hivyo, litabadilika hilo jina sawa, Bwana Kaligo, kwa kwamba tumeanzisha fikra hii na bado inaendelea, na nadhani kile nilichokuja kukisema kinaonekana kwamba nilikuwa napita hapa sheke na wakuta wanyonge hivi wana magari mengi hayauziki, wanayapanda wenyewe. Mpaka siku moja gari moja akafa mtu humo humo, kaosha kafa humo humo. Au mmesahau? Semeni kweli watu wasikie. Akaja polisi hapa kamuua nani yule pa timu timu kabisa. Tukamzika pale mwenye mkuu pale. Imamu, si ndio ile gari ilikuwa yako ile? Napita hapa wanyonge hivi. Nikawasomea ubeti. Nyie mwekeni mtume hapa. Busiri anasema masamani dahru dhaiman wastajartu bihi illa waniltu minhu jiwaran lam yudhami. Sawa Sheikh Yusuf? Sasa mtume anasema ulimwengu haujaniacha mimi katika biashara zangu na mambo yangu nikawa karibu na mtume, isipokuwa mtume akanipa ujirani usiodharaulika. Kiteni habari ya mtume hapa. Nikawaambia waukae, nikaambia mimi nimeachiwa ile maulidi ya tadhamuni yale. Mzee Alhadi kaniachia kabla ya kifo chake mwaka 1995. Tangu 95 Mzee Alhadi hajatia sense tano pale mpaka kafa 2022, na yasimamia mia yale. Nilichokiona pale ni kikubwa na kikubwa kweli kweli. Maulidi ni kufungua njia. Waache hao wanaosema sema shekhe. Maulidi ni kufungua njia. Wewe penda kufanya maulidi kwa senti zako, uone yanavyokuja mambo. Niwaambia hapa, mimi magari nanunua hapa hapa. Kila baada ya maulidi nabadilisha gari. Uongo Kaligo? Sema bwana. Kama sasa nyinyi, mimi mwalimu wa madrasa tu, vipi napata uwezo wa kila mwaka kubadilisha gari? Wengine sasa hapana, anauza unga, wengine usalama taifa. Mtume. Mtume mzee, mtume. Nakwambia ni ukweli, ndani ya nafsi yangu nawaambia. Nimeanza kupanda vigari vidogo dogo, nilinunua gari ya kwanza mimi mpaka mlio wa simu kwa umo. Nakuja nao mzalade sasa, baba hiyo gari jini mahaba. Nikamwambia isome dua. Isome? Gari nimenunua 800,000 kwa mtu mmoja anaitwa Mzee Kifuni hapa. Lakini kama isome dua hiyo. Nikanaiweka pale na mimi driver taxi. Ndio ile unaona sasa hivi V8 ndio ile ile kwa ajili ya Mtume Muhammad. Imamu umeniuzia magari na wengine wengi hapa. Mwanzo mko mnanipiga piga, sasa hivi naambia nyinyi mwekeni mtume tu. Nadhani mnaona sasa hivi. Naendelea bwana Kaligo. Uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni rahmatun lil alamina. Haangalii sasa Kaligo Mkristo Msabato wala haangalii nani. Ukimshika tu yeye twende. Habari ya shahada utajuana naye huko huko mbele ya safari. Ndio mtume alivyo sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia maana rahmatun lil alamina, faida zake na rehema zake zinamwendea aliyokuwa Muislamu na asiokuwa Muislamu. Nchi hii haiwezi ikaharibika, nchi hii, kwa sababu ina siku maalumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Maulidi. Hapigani mtu hapa, hatutopata njaa zile za kuwaua watu kabisa, kwa sababu siku hao waasisi hao walipokuja na fikra Tanzania iwe na ijaza ya maulidi katika mwaka siku hii, Mtume kaijia siku, kachukua miezi yote 12,
Sallu ala nabi.
kwamba inafika siku Tanzania watu hawaendi kazini, sikukuu ya nani? Shekhe, nikwambia Kaligo, kwa ajabu hilo jambo halipo Kenya, ndio maana vita, halipo Uganda, ndio ile pale, halipo Rwanda, halipo popote. Shekhe, nakwambia mpaka Saudia hakuna hiyo. Lakini Watanzania si Mungu aliwapendaje shekhe? Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Wakamleta mtume, wakamweka kapani, mtume anakubeba. Mtume ukimkimbilia siku moja, yeye anakujia kwako wiki.
Nyie ukamswalia ni Mtume Muhammad.
Msiliache hili jambo, lifanyeni, biashara hizi zitakwenda, mwenyewe mtashangaa.
Jichangeni hivyo hivyo, mwenye shilingi toa, mwenye 10 toa, mwenye maji toa, mwenye dude kama hili lete kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mpate faida. Mwenyezi Mungu alete kila la kheri. Nisameheke kidogo, nimeongea muda mrefu, lakini mtu ukiwa viwanja vya nyumbani ndio inavyokuwa namna hiyo. Hata kasida zinaongezwa. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alafu.